99.9 FM na siko peke yangu, nipo na mtoto wa kike,
Tege.
niseme nisiseme, nipo na
Nanga.
Sema.
mtoto wa kike ambaye tayari tumejaa mjengoni, na unaposikia wanasema usherati ndovu ni kuu.
Pen.
Wanasema usherati akiwa na Meja inakuwa ni noma sana. Je, unaweza sema nini? Lakini kabla tujasema, wacha kwanza nimpe nafasi ama nimpishe mtoto wa kike aweze kusema jambo, alafu atakuwa anatunong'onezea ama anadokezea ni yepi ambayo itakuwa inajiri. Karibu sana.
Msikilizaji, ni Leticia hapa na hii ni B Media 99.9 FM. Tunapatikana kwa social media platform zote, FB pale, tuko IG, tuko TikTok, tumejaza kibao pale, tuna trend. Yani B Media ni number one trending online radio kwa platform zote, ukienda YouTube, TikTok, FB and Instagram. Ni Leticia na Nduda Kushuna. Today tunazungumzia kuhusu usherati, jinsi ambavyo Big Daddy ashasema.
Meza tabu
Tunaposema usherati, msikilizaji, ni kwamba wale watu ambao unajua usherati upo aina nyingi. Kuna usherati wa kuongea, kuna usherati wa kutembea tembea, na pia kuna usherati wa kuhanya.
huwezi na kucheza
Yote sawa, inakubalika msikilizaji, lakini cha msingi unaingia pale kwenye mtandao B Media FM, unaweza kutupiga follow pale.
ya usherati
Ukisha follow hapo ndo sasa tunaweza kujua ni yepi mengine ambayo yataweza
jua mademu
Unaweza angusha komenti pale pia eh.
kujiri, lakini ukiachia comment, na kabla ya kuachia comment pia unaambia wenzio pia waweze kufuatilia na kujua ni yepi ambayo tunazungumzia kila siku, kando na usherati tu.
Aha.
Na kabla tujakwenda mbali na usherati, nasikia kuna jamaa akamtilia sumu mkewe kwenye maziwa, kisha akamwambia, mwana jamani, hebu baby, nimekuandalia kizuri mtoto jamani, mpelekee maziwa mamako ama mletee anywe.
kushinda
Lakini sio kwenye maziwa, alimwekea kwa chakula chake akala, alafu baada ya kula pale alikuwa ameanza kumuuma na tumbo akaanguka. Baada ya kuanguka akatuma watoto pale waende wakamletee maziwa. Sinasikia maziwa sijui kuna vile inasaidia kunini sumu au nini.
Asilimia 95 ya watu wenye wako kwenye uga wa mapenzi mara mingi wanajitoza kwa mambo ambayo hayastahili kufanyika. Manake iwapo umempenda basi mpende, ama ukimpenda kwa maanaye.
Lakini swali ni je, mbona wakati mnapendana, wakati mnaanza ndoa, mnaanza na mkiwa na furaha, mkiwa na yani michepuko nyingi, alafu ikifika hapo katikati jamani inaanza kushuka. Sijui ni kwa nini, alafu inafika ile kiwango unakia mtu sumu kwa chakula chake jamani. Sumu?
Katika sheria za mapenzi, sheria za ndoa ni kwamba mnapokutana wawili mwanzo mnapendana vizuri, mkipata mtoto basi ule upendo kwa mama unahamia kwa mtoto.
Lakini ngoja nikuulize. Kwa nini unamwekea sumu? Mbona basi usimfukuze arudi kwao? Ulimchukua kwao akiwa mzima mzima, alafu unamrudisha akiwa maiti. Kwa nini sasa?
Kando na hiyo, habari za hivi majuzi ni kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ilibidi akajichoma moto na alitaka kufa na mwenzie kwa sababu tu ya mapenzi yale yale. Nazungumzia mtaa wa Mathare ambapo kuna jamaa mmoja ambaye alikisiwa kwamba aliweza kununua petroli, na unakumbuka Mathare tunazungumzia vyumba ambavyo ni vya mabati, ni mtaa ambao ni slums, na kuchukua petroli umwage kwenye nyumba ya mabati kisha umwite mpenzio kwamba njoo twende nyumbani, na akakataa.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni real story nazungumzia hii hapa. Na baada ya pale yule mpenzi kukataa, mke alikataa kwenda, na baada ya pale jamaa akakwenda na ndugu yake mdogo ambaye anamuita mjomba mpwewe, na ikawa kwamba kufika pale akamsukuma nje, akamwambia hapana, sitaki kufa na wewe, acha nife peke yangu.
Mhm.
Akaiwasha nyumba moto na ikawa kwamba alichomeka mpaka kafa.
Da, ngoja.
Ni jambo ambalo linahuzunisha sana.
Kidogo tu, kidogo tu nikuulize swali, kidogo tu.
cheza
Naam.
Huyu mwanaume alikuwaje, yani alikuwa related aje na huyu mwanamke?
Kwa kifupi walikuwa wapenzi, walikuwa wanaishi pamoja chumba kimoja, na pia alikuwa na chini ya miezi mitatu,
Mhm. Kwa muda gani? Wameishi muda gani? Aha.
utanini
na ikawa kwamba kulingana na historia za ama stories pale mtaani kwamba walikuwa wanapendana sana kulingana na wao walivyokuwa wanaonyesha, lakini hatujui kwamba upendo huu labda ulikuwa umefikia hapo kwa kiwango gani. Habari ambazo zinatufikia hapa B Media ni kwamba jamaa alijitia moto na kafa pale pale.
Da. Jamii siwezi nikajitoa uhai.
Na baada ya pale binti akawa kwamba anakaa kama chizi muda mwingi akiwa peke yake, na inasemekana kwamba wazazi wamemuitisha binti yule arejee nyumbani kusudi labda afanye tambiko za kifamilia pale, waone kama watapunguza wenda wazimu ndani yake.
Ai. Jamani. Aha.
Arejee maisha ya kawaida. Yote hayo unakuta ndani ya B Media 99.9 FM. Msikilizaji, na iwapo unatazama kupitia mitandao ya kijamii pia ingia pale TikTok B Media FM, kwenye YouTube B Media, Facebook, Instagram, kila pembe zote za mtandao unaingia kwenye B Media. Mimi ni Big Daddy the Master.
Usisahau B Media ni number one trending on all social media platforms na uni Leticia, hii ni Udaku Show. Tunakuja kila siku from Monday to Friday from time ya saa 8 mpaka time ya saa 10. Usicheke, usikose kwa sababu ukikosa utachekwa.
Na kabla hujachekwa tunapiga celebration.
For the ladies. Now for everybody.
Kila siku ya jioni kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1 Afrika Mashariki tutakuwa nakujia papa hapa moja kwa moja kuhakikisha kwamba yote ambayo unayapata unapata udaku legit pamoja na masuala ibuka ambayo unastahili kuyasikiza.
You see?
Lakini kwa sasa tupige celebration. Bye bye.
Tell me why are you stressing?